Bro, hivi una matatizo binafsi na yule rafiki yangu Matano? Ama Ndio.
Matano? Ah, hivi yule ndo anaitwa Matano kumbe?
Yeah, anaitwa Matano.
Okay. Nafikiri ni mara ya kwanza kumuona ni kwenye harusi kama sikosei, si ndio?
Kitu kama hicho.
Kiukweli roho yangu haijawahi kumkubali kabisa. Na mimi kawaida moyo wangu huwa sio rahisi kumkataa mtu, so nadhani kutoka kuna tatizo tu kama sijakosea. Lakini kama halipo tutajua tu baadaye. By the way, naendeleaje?
Mimi niko fresh kabisa. Niko poa.
Samahani sana bana kwa maneno aliyokuambia mama jana. I'm so sorry.
Hamna bro. Wewe usijali. Mimi nafikiri mama alikuwa yuko sawa.
No, lakini usiongee tu kuniridhisha.
Niamini bro.
Okay, sorry but the way, hivi ukiwa na Tiara mara nyingi huwa mnaongea kuhusu nini?
Tunaongea tu kuhusiana na mambo mengi.
Yeah, I know mambo mengi, lakini mambo gani maybe?
Ni maisha tu. Kwa mfano kama leo alikuja Tiara, lakini kitu kikubwa ambacho alichokuwa ananiuliza mimi, alitaka kujua kuhusiana na swala la yeye kupoteza kumbukumbu na jinsi gani ataweza kurudisha kumbukumbu zake.
Alishawahi kukwambia kama ikitokea amerudisha kumbukumbu atafanya nini?
Yeah, kiukweli hata mimi nilimuuliza swali kama hilo. Na alichonijibu kwamba hata kama akijua atajaribu kuishi kutokana na mazingira aliyopo kwa wakati huo. Una hofu gani kwani?
Ah, no, but huwa najiuliza tu kama ikitokea akajua mume wake wa zamani itakuwaje.
Laiti ungejua huyo mwanaume unayemwongelea ndio huyo unayeangaliana naye sasa, sidhani kama ungeongea.
Kuharibu yote hali. Ah, hivi laweza kuja kasi.